Can cost around $2,000 US. The highest is about 560 million shillings. That's about in terms of dollars. We will calculate. I don't have the... Yeah, that's the largest. That's a sugar plant, a mini plant. It can produce 20 tons of sugar per day. So we think that will be a solution. We have a lot of problems with farmers who grow the sugarcane. Sometimes they have no markets. We think that's the way to increase the market, but also to consolidate our export capability.
Yes.
We are targeting the regional markets and so forth. I think that's all for now. We can just show you the machines.
Na baada ya utambulisho huo na maelezo kidogo kile ambacho kinafanyika kwa wizara na mwelekeo wa taifa sasa kwa masuala haya ya sera za viwanda, amezungumzia pale eneo kubwa kabisa la uwekezaji la viwanda pale Kibaha ambalo litazalisha ajira 200,000 zile za moja kwa moja na nyinginezo zikitaraji vile vile kuzalishwa. Lakini uwekezaji wa serikali pale dola za Kimarekani bilioni 2 pale, lakini vile vile utengenezaji wa kiwanda kikubwa cha sukari ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa siku. Masuala ya teknolojia haya pia yakiwekezwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hiyo taarifa za uwekezaji na kwa tena hakuna haja ya kwenda ile ana kwa ana, kwa kutumia tu simu, basi uwekezaji unaweza kujua taarifa zote hapa. Hapa napo kuna maelezo mengine zaidi. Miliki kiwanda ndani ya miezi 6 kwa shilingi milioni 6 mpaka milioni 600. Hii ni Total Industry Solution. Sasa hapa profesa naye kiambiwa sasa kutoa maelezo juu ya mashine mbalimbali ambazo zimekuwa hapa zikitarajiwa katika kutayarisha kuwekezwa katika viwanda mbalimbali ama zitakuwa ambazo zinatumika kwenye viwanda hivyo. Tusikilize maelezo zaidi hapa.
Laying a complete machine for processing palm oil, and it's worth about $20,000 US. With this machine, in a day you can get 1 ton of pure palm oil, but also you can get 1 ton of oil that is used as a raw material for soap.
Yes.
So the whole of this plant is available, and Tanzanians can own this for only $10,000. Yeah, we have also another plant here. This is a sunflower oil mini refinery plant. The concept of this is that to get a pure double refined fortified cooking oil, you need big investors, multi-billion projects. But under Minister of Investment, Industry and Trade, we have downsized the process of refining sunflower cooking oil at a cost of around $35,000 US. You are able to process sunflower oil, 5 bags of sunflower, to get 1 ton of pure double refined sunflower cooking oil. Yeah, an investment that most of Tanzanians can afford to invest.
Yes.
Yeah.
And you can export the oil.
Yes, and you can export because it's double refined and fortified.
Actually, 10 of them are ready now. They are going to the market. They are going to establish an industrial site near Dodoma.
An industry
Yes. Right.
Yeah, they already ordered.
Yes. Yeah.
Wizara hiyo ya Viwanda na Uwekezaji ikijinasibu namna ilivyojipanga katika uanzishaji wa viwanda hivi mbalimbali. Naona mitambo haya mikubwa ambayo itakuwa inaweka mchakato uchakataji wa mafuta ambayo itakuwa inasaidia nchini, lakini vile vile katibu mkuu hapa kutoka Secretariat ya Soko Huru Afrika akiuliza kutakuwa na uwezekano wa kusafirisha nje, nao viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakimhakikishia hilo kwamba upo uwezekano huo mkubwa sana. Mifano tu viwanda mbalimbali ambavyo vipo pale Dodoma, mikoa hiyo kanda ya kati, basi kwa uzalishaji mkubwa sana malighafi hizi za mafuta alizeti kule zikipatikana kwa wingi, hivyo mitambo kama hii itaweza kusaidia uzalishaji wa mafuta hayo kwa wingi. Hii ni Total Industry Solution. Mitambo hiyo wazalishaji hao watakaosaidia namna wawekezaji ambao watafika hapa katika kuwekeza. Kwa hiyo tunayo mitambo vile vile, haina haja ya kuagiza pengine nje ya nchi, gharama zinazidi kupungua hapa. Sasa maelezo mengine hapa, ngoja tusikie.
We are adding value to Agro waste products.
Mm-hmm.
And for this particular case, this is the orange rind.
Okay.
Orange rind, we are grinding the sample, and then we are using the simple distillation machine or lab scale to extract the essential oil. As you can see, this is the lab scale which describes the essence, separating the essential oil from the oil from water content. And we have various plants which produce aroma to various areas. But for this particular case, essential oil can be applicable in three different cases: domestic, industrial, as well as medicinal. For domestic purposes, essential oil can be used as aroma in food product.
Mm-hmm.
And for the case of the industrial application, essential oil can be used in the manufacturing of the personal care, soap making, lotion, creams, perfume, as well as since it contains some active ingredients which promote collagen to the skin, it is anti-aging and anti-wrinkle.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, and also essential oil can be used as for the case of the medicinal effect or medicinal purpose, can be used as the aromatherapy for massaging and etc., etc. So this is the lab scale, and this is the medium scale.
Na ajira kwa vijana.
Yep.
Na ajira, swala la ajira kwa vijana na hayo matakataka.
Yeah. Okay. And yeah, this technology can provide the employment, especially for youth and women in various areas during collection of the orange rind from the market, and for the case of the application of the machine, also can create employment.
Mm-hmm. Yeah. Very good. Very good.
And when we compare to the world market, this is 15 mils of the essential oil. It costs $25 per 15 mils.
Mm-hmm.
So we have the raw material, which is supposed to undertake at least or to establish essential oil industry in Tanzania.
Yeah.
Ni maelezo haya juu ya utengenezaji wa mafuta, mtambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mafuta ambayo yanaweza kutumika kwa matumizi binafsi ya nyumbani, lakini vile viwandani vile vile. Teknolojia hii ikitajwa katika kuzalisha ajira mbalimbali. Tumeona pale mafuta hayo, maganda hale ya chungwa, malighafi mbalimbali, magome ya miti hayo. Kwa hiyo malighafi ni nyingi sana katika taifa hili. Hivyo basi wawekezaji wakikaribishwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunaelekea katika eneo maalum ambapo ufunguzi huu utafanyika rasmi hapa. Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji, mbele ya bango lile likisoma hivi. Lakini kabla hapo tunaingia tena katika banda jingine, uzalishaji huo, vile vile kuhusu matrekta hapa tutaona hapa magari makubwa kabisa katika matumizi ya viwanda hao, wanaitwaje? Ni GF Trucks and Equipment Limited, nao wakishiriki katika maonyesho haya. Karibishwa hapo na mwenyeji, hivyo anatoa maelezo kile ambacho kinafanyika hapa ama wanaonyesha hapa katika maonyesho hayo. Ngoja tuingie katika banda hili tuone mitambo hayo na magari makubwa, matrekta hayo ambayo yanatumika katika utengenezaji wa viwanda mbalimbali ama shughuli mbalimbali za michakato ya viwanda. Tusikilize hapa.
Yeah. Yeah.
We employ maybe 200 people in the factory directly, and of course, the ripple effect of that is other suppliers. So we're looking forward to now African free trade, so that we can now supply to, yeah, of course.
Yeah. To the whole continent. Yeah.
There's no need for every country to have an assembly.
No.
Let's pool resources so that we each do our part in supplying the rest of the country.
Yeah. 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 You may be aware from what the Honorable Minister told you that we are now in discussions on the auto sector. We want to make sure that all countries who want to be in the auto sector that they have an opportunity. And as you said, not everybody will be assembling a vehicle. Maybe others will supply components and focus on supplying components.
Of course.
Maybe Zambia will get us to process copper. For electric vehicles, we can get oxide processed in DRC, and so on and so on. We have also raised $1 billion. So the money is there.
Right.
The money is there for ensuring that those countries and companies who want to be part of the value chain, that they have access to the funds. That's what it's there for, that facility through Afreximbank. The only condition for the facility is that you must source locally.
Of course. And that makes sense, of course.
Yeah, that's the only condition.
Of course.
But even there, by locally, we mean in the AfCFTA market.
Of course.
So as long as you source from any country in the AfCFTA market, you reach 40% local content, your goods will get duty-free access throughout the continent.
And that's readily available now?
So we will conclude that discussion at the end of this month.
Perfect. Okay.
Yes, at the end of this month.
So we can start gearing up ourselves.
Yes, but the money itself is there through Afreximbank. It is us who are still negotiating the... But the principle is that you source locally in the AfCFTA market, you reach 40% local content, you supply the entire continent.
Okay.
Eventually, we want to have a very, very strong automotive sector in Africa. Not just in South Africa, not just in Morocco, but throughout the continent. Throughout the continent.
So including the plants that we have been discussing, the market is there.
Yes.
Yes.
We've had a lot of
And the money is there.
And the money is there.
which is a big thing.
Yeah. That's usually the problem, but the money is there now. Yeah.
Thank you very much.
Yes, good luck. Yeah.
Katibu Mkuu Mene akiwaeleza hawa wawekezaji wazalishaji wa bidhaa hizi, zawadi hapa ikitokea na picha hiyo kumbukumbu. Hawa ni GF Kibaha, uzalishaji wa magari makubwa na ukarabati magari haya ambayo yanatumika katika usafirishaji wa bidhaa mbalimbali nje ya nchi, lakini vile vile ndani hapa matumizi katika miradi mbalimbali ya magari hayo makubwa yakihitajika hapa. Kwa GF Kibaha wakijinasibu kwamba wao ni wataalamu wa hizo kazi. Kulikuwa na mfano wa kochi pale ama la sofa la mabati lile takiwa kukaa, lakini muda umekuwa si rafiki hapa, ratiba nyingine ikihitajika kufuatwa. Na katibu mkuu huyu akiwaeleza wawekezaji hawa fedha, soko hilo huru la Afrika, fedha zipo, ni kukizi tu vigezo ambavyo wataweza kusaidiwa katika uzalishaji na kupata soko hilo. Afrika sasa inalilia katika soko hilo huru, kila nchi iweze kuuza katika mataifa mengine ya bara hili la Afrika. Hivyo basi uzalishaji unahitajika uwe ni wa uhakika, ili uweze kupata nafasi ya kushiriki katika soko hilo. Kwa hiyo wawekezaji wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa sana sana katika masuala hayo ya uwekezaji, upate nafasi hizo. Sasa wanapataje uwezo huo? Ni namna vile vile ambavyo nchi yenyewe inaweza kuwasaidia ama kuwawezesha. Sasa tunaingia katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Hili ni banda maarufu sana ukija hapa katika Sabasaba, wengi wanafika kuingia kutamani ama wanaingia humu ndani kushuhudia vivutio vilivyopo, mifano vivutio vilivyopo katika taifa hili la Tanzania. Bila shaka tutashuhudia lile gari ambalo lilitumika kwenye Royal Tour ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa hapa katika maonyesho haya ya biashara. Sasa unakaribishwa hapa katika banda hili na mwenyeji hapa, maelezo kidogo hapa.
We have all the departments which are concerned with the conservation of heritage and the other stakeholders. So we shall go around just to see how yes.
Naam, sasa karibishwa hapa rasmi baada ya kupewa maelezo juu ya vitu ambavyo vinapatikana humo mabanda, vitu ambavyo tutaviona humu. Sasa ashuhudie mwenyewe kwa macho yake, apeleke taarifa iwepo katika mipango yake, uongozi wake katika soko hili huru la Afrika ambalo sasa linaenda kufanyika rasmi na kusaidia nchi hizi za Afrika na kusaidia bara hili la Afrika ambalo Bado kuna changamoto, ikionekana kuna changamoto ya utegemezi pengine. Sasa tunaenda kusimama wenyewe, mataifa haya yanasimama wenyewe, onyesho tu mbalimbali sehemu nyingine hizo, lakini kuna kachas vile vikapu kwa mbali ambayo ni ngumu kidogo kwenda katika vile vivutio vingine, lakini kuna mbuga humu za wanyama za mifano. Wengi wakija wanapiga picha kushuhudia humu wanyama ambao pengine umekuwa ukiwazoea kuangalia tu kule katika Tanzania Safari Channel, sasa unakuja kuwaona hapa mwenyewe moja kwa moja na vivutio vingine vile vile. Lakini vile vile wale watu wa mali asili, nyama pori pia sasa hivi zikichomwa humu ndani. Kwa hiyo ni si mbaya ukifika hapa katika banda hili la mali asili na utalii, banda alama ya Tanzania, vivutio mbalimbali vikiwepo hapa. TFS nao, wakala wa misitu na huduma za misitu Tanzania wapo, ndio sehemu yao hii sahihi kabisa hapa. Lakini TV nyingine zikionyesha mambo mengine hapa, mifano ya shughuli ambazo zinafanyika kila siku hapa, huduma za mambo ya kulinda misitu, utunzaji wa mazingira. Ipo picha kubwa sana pale ya mama ya Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha mfano wa kupanda mti. Kuna maelezo mengine yanatolewa pale, ni ngumu kufika, lakini bila shaka ni mambo mazuri ambayo yanafanyika hapa, akitoa maelezo haya, wakiridhishwa hapa. Ugeni huu umeambatana vile vile na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula, unamuona pale, lakini waziri wa uwekezaji mwenye dhamana vile vile wa viwanda na biashara yupo hapa. Namuona Mama Latifa Hamisi, mkurugenzi mkuu wa TanTrade ambaye ndio waratibu wakuu kabisa wa tukio hili, yupo hapa. Mfuko wa misitu Tanzania pia upo hapa. Haya ndo mambo mali asili na utalii, tulinde rasilimali misitu mbalimbali. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mgeni rasmi huyo ufunguzi akikumbuka hilo neno kufurahishwa, kwa sababu limekuwa pengine kitangazwa sana kujua hiyo. Ametaja sana Arusha, na alikuwa akitaja Arusha basi tabasamu pengine kutokana na vivutio vikubwa vingi vilivyomo katika mkoa ule. Golden Tulip Hotel pia vivutio vikubwa, lakini sehemu za kupumzika zipo. Hoteli hapa zimekuja zijitangaze katika maonyesho haya. Oka kabambe kabisa, ni Africa Safaris. Hawa ni mawakala wa usafiri ambao wanapeleka watalii katika vituo mbalimbali vya utalii. Kwa hiyo nao wamekuja kujitangaza, ni fursa nzuri sana katika maonyesho haya. Sasa maonyesho hapa, gari hili limetumika kwenye Royal Tour, na akikumbuka mambo ya Royal Tour bwana Mene hapa akikubali akiona, sikilize kidogo.
Yeah. Ndio hii. You can take one photo. If you wish, you can take a photo. Yes.
Na huyu ndio dereva ambaye ameendesha gari hilo. Kwa hiyo anapiga pale picha kumbukumbu. Ndio dereva kwa.
Dereva.
Ambalo picha kidogo kumbukumbu hapa ya Royal Tour. Picha kumbukumbu hapo, waziri wa mambo ya nje Afrika Mashariki, ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, lakini viwanda biashara Dr. Ashatu Kijaji pia yupo hapa na mgeni rasmi huyo Mene. Hiyo ni gari hiyo sasa iliyotumika katika filamu ile ambayo imeitangaza Tanzania katika mataifa mengine juu ya vivutio mbalimbali, shughuli za utalii, The Royal Tour. Kila mtu ameshangazwa na picha kumbukumbu pale ikionekana, hususani gari hilo hapo. Watu wengi wamefika hapa kushuhudia kwenye gari hili na kupiga picha vile vile. Pembeni Watanzania na wengine ambao sio Tanzania wamekuja kupata huduma hapa, wakiangalia msafara huu. Sasa tunaelekea katika eneo maalum kwa ajili ya shughuli hii ya ufunguzi rasmi. Sasa red carpet pale akipita, piga picha pale, naona George Kasembe anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba picha hiyo unaiona. Sasa karibisha na makofi hayo. Karibu mgeni moja kwa moja kwenye jukwaa kuu sasa hapo. Sasa tujiunge na mwenzetu Janet Leonard kwa ajili ya mwendelezo wa matangazo haya, nami nitamuunga naye hapa. Janet, bila shaka unanisikia? Karibu sana Janet, juu ya mwendelezo wa matangazo haya hivi punde tu na kuunga manajiunga hapo katika kuleta matangazo haya moja kwa moja.
Asante sana Halid Gangana. Mtazamaji, karibu sasa katika ufunguzi rasmi wa maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam ya 46 ambayo yanafanyika katika ukumbi wa Rashid Mfaume Kawawa katika viwanja vya Sabasaba. Na kama ulivyoona hivyo ndivyo mgeni rasmi ameweza kufika katika ukumbi huu ili sasa shughuli hii iweze kuanza rasmi. Na miongoni mwa mengi yatakayofanyika hapa, tutapata pia kusikia kutoka kwa mgeni rasmi huyu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa eneo huru la biashara la Afrika. Hapa tutasikia kutoka kwake, lakini tutaweza kusikia kutoka kwa waziri wa uwekezaji, biashara na uwekezaji, viwanda na biashara.
Naomba tupige makofi mengi sana. Naomba niwakaribishe tuketi wakati nikikaribisha Public Servants College Choir kwa ajili ya wimbo wa kutukaribishia mgeni wetu, wageni maalum kabisa ambao tuko nao siku hii ya leo, siku ya kipekee na sisi wote, ili tuweze kuanza ratiba yetu. Public Servants College Choir, karibuni sasa nafasi yetu.
Naam, tukisubiri basi kwaya ya utumishi wa umma kuweza kufika, nikukumbushe tu kwamba haya ni maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba ya 46 ambayo yamebeba ujumbe wa Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Na maonesho haya kwa mwaka huu yamekwenda kimataifa zaidi kwa kuweza kukutanisha nchi zaidi ya 22 ambazo zinashiriki hapa katika maonesho haya ya Sabasaba. Kwa hiyo ukifika mtazamaji, unapata fursa ya kuweza kufahamu bidhaa mbalimbali kutoka nchi hizi 22. Basi tuburudike na kwaya hiyo.
Sahihi pa biashara na uwekezaji pande zote dunia yote, karibuni hapa Tanzania. Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji pande zote dunia yote, karibuni hapa Tanzania, nchi iliyojaa amani, utulivu, uongozi bora, kamwe hutajuta kuifanya biashara na kuwekeza hapa Tanzania.
Tunawapongeza sana, hizi kazi zote ni zao, wako na kasi ya Samia.
TanTrade, TanTrade, TanTrade,
Samia hey, kuwaunganisha wazalishaji wa ndani wa mazao na bidhaa, wazalishaji wa teknolojia za kisasa ndani na nje, kutafuta masoko endelevu ya ndani na nje kwa bidhaa pia huduma zinazozalishwa nchini kupitia hiyo mikutano ya wafanyabiashara, kuongeza ushiriki nchi za kigeni, kuimarisha mahusiano na wadau, ndiyo malengo yanayokusudiwa kufikiwa na hawa TanTrade.
TanTrade. Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji pande zote dunia yote, karibuni hapa Tanzania, nchi iliyojaa amani, utulivu, uongozi bora, kamwe hutajuta kuifanya biashara na kuwekeza hapa Tanzania. TanTrade. TanTrade.
Kujenga tabia ya ujasiriamali na kurithisha kwa watoto, kuongeza idadi ya makampuni ndani ya nchi, Kukuza viwanda vidogo nchini, kuongeza ajira kwa Watanzania. Haya ni mambo mema yanayofanywa na TanTrade, na TanTrade.
Serikali yetu ya Rais Samia, hongera kuhimiza uwekezaji na biashara nchini Tanzania ili kuwezesha ukuaji uchumi katika taifa letu.
Kukutanisha wafanyabiashara wote wa ndani pia na wa nje ya nchi yetu ili kufahamiana na kutengeneza mitandao ya kibiashara.
Penda kutumia bidhaa za kwetu na kutafuta masoko kote kote na kukuza mapato ya serikali yetu ni malengo yetu.
Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji pande zote dunia yote, karibuni hapa Tanzania, nchi iliyojaa amani, utulivu, uongozi bora, kamwe hutajuta kuifanya biashara na kuwekeza hapa Tanzania.
Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Naam, ni maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, ambapo yanakwenda kwa ujumbe wa Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji.
Naomba tupige makofi mengi sana. Public Servant College Choir ni ya kimataifa hii, na hata mmeona performance yao kwa kweli sio ya hapa. Tunashukuru sana. Ndugu Wamkele Mene, Katibu Mkuu Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Barani Afrika, mgeni wetu rasmi huyu, naomba tumpigie makofi. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, tunatambua uwepo wake, naomba tumpigie makofi mengi pia. Tunaye pia Mheshimiwa Omari Said Shabani, mwakilishi Baraza la Wawakilishi, waziri wa viwanda na biashara kutoka Zanzibar, naomba tumpigie makofi pia. Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, mbunge, waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba tumpigie makofi. Tunaye pia Mheshimiwa Exaud S. Kigahe, mbunge, naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, makofi mengi kwake. Mheshimiwa Mwanaidi Ali Kassim, mbunge, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, naomba tumpigie makofi mengi sana. Tunaye pia Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge, naibu wetu waziri wa kilimo, amewakilishwa lakini tuko naye, naomba tutambue uwepo wake kwa makofi pia. Asante. Mheshimiwa Abdalla Hamis Ulega, mbunge, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, naomba pia tutambue uwepo wake, yuko hapa lakini tumpigie makofi pia. Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, mbunge, naibu waziri wa madini, makofi mengi kwake. Tumeona pia akijumuika vizuri na kwaya yetu, tunashukuru sana. Tunaye pia Mheshimiwa Godfrey M. Kasekenya, mbunge, naibu waziri wa ujenzi, naomba tutambue uwepo wake kwa kumpigia makofi, tuko naye hapa. Mheshimiwa Atupele Mwakibete, mbunge, naibu waziri wa uchukuzi, naomba tutambue uwepo wake pia, yuko nasi hapa kwa makofi, naomba tumpigie makofi. Kwenye meza kuu pia tunaye Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, kazi, uchumi na uwekezaji kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Soraga, naomba tumpigie makofi mengi sana. Pia tunaye katibu mkuu kiongozi Injinia Zena kutoka Zanzibar, naomba tukusalimu kwa makofi namna hiyo. Naomba pia ni mtambue uwepo wa Mheshimiwa Omari, Mheshimiwa Profesa Ulingeta M. Mbamba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TanTrade. Naomba tumpigie makofi namna hiyo, nashukuru sana. Naomba pia tutambue nafasi na uwepo na mchango mkubwa sana wa Director General wa TanTrade, Mama Latifa Hamisi. Naomba tukupongeze kwa kazi nzuri pia. Miongoni mwetu kuna makatibu wakuu, kuna wakurugenzi. Naomba nitambue wote nafasi zenu, ni wasalimu pia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo heshima kubwa sana kumkaribisha mgeni wetu ndugu Wamkele Mene ambaye ni katibu mkuu Secretariat ya Eneo Huru la Biashara barani Afrika. Karibu sana Tanzania, lakini zaidi karibu sana katika maonyesho haya ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Nimeambiwa pia miongoni mwetu, naomba nitambue uwepo wa naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Bi Sauda Msemo. Naomba usimame tukupigie makofi Bi Sauda. Asante sana. Tutaendelea kufahamiana na nitaendelea kutambua vivyo hivyo. Tunao pia miongoni mwetu mabalozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Tunashukuru pia kwa uwepo wenu.
Kama tunavyofahamu wote, kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu ni kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Na kipekee kabisa niweze kusema mawili matatu kuhusiana na maonyesho haya ya kipekee ya Sabasaba na kwa nini ni ya kipekee. Kwa mara ya kwanza tuna makampuni zaidi ya 3,200 ya Kitanzania yanayoshiriki maonyesho ya 46 ya Sabasaba. Naomba tupongeze hatua hii kubwa sana. Lakini pia tuna makampuni 180 ya kigeni ambayo pia yameshiriki mwaka huu. Naomba tuwapigie makofi pia. Takriban nchi zaidi ya 22 zinashiriki katika maonyesho ya Sabasaba. Naomba tuwapigie makofi pia. Na basi tunaona uwepo wa mabalozi ni kuashiria kabisa kwamba Tanzania ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Nchi mojawapo ambayo ningependa kuitaja kipekee ni nchi ni Egypt ambayo inashiriki wakiwa na zaidi ya makampuni 60. Naomba Egypt tuwapigie makofi kabisa. Lakini pia nitambue uwepo wa nchi ya Algeria ambayo jana usiku wakiongozwa na balozi wetu Major General Kingu waliingia hapa na wanashiriki. Amekuja na takriban makampuni 6 kushiriki. Sijui balozi kama yupo, tutambue uwepo wake, tumshangilie pia. Lakini naomba basi tutambue mchango wa balozi zetu huko nje, zinafanya kazi nzuri sana. Asante sana. Maonyesho ya Sabasaba yanaonyesha bidhaa na huduma mbalimbali, ikiwa ni kuonyesha fursa zaidi za uwekezaji, lakini pia biashara Tanzania na nje ya Tanzania. Kazi na jitihada nzuri zinafanywa na serikali katika kuhakikisha mazingira mazuri ya uwekezaji. Mafanikio haya basi, naomba kipekee kabisa tuendelee kumpongeza mkurugenzi wetu wa TanTrade pamoja na timu yake kwa kuandaa maonyesho haya kwa umaridadi na umakini mzuri sana. Naomba tuwapigie tena makofi mkurugenzi pamoja na timu ya TanTrade. Lakini pia naomba nitambue board ya TanTrade, naomba tusimame kama tuko hapa. TanTrade, naomba tuwapigie makofi mengi sana board ya TanTrade. Nashukuru sana. Naomba pia nitambue uwepo wa kamati ya bunge inayohusika na masuala ya biashara na maendeleo ya viwanda. Naomba mwenyekiti wa kamati hii asimame pamoja na wanakamati kama wapo, tuweze kutambua pia mchango wenu kwa kazi nzuri sana. Naomba tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Dar es Salaam imeendelea na Tanzania kwa ujumla kuwa sehemu nzuri ya kivutio kwa biashara. Tulikuwa tuwe na mkuu wetu wa mkoa, lakini naona amewakilishwa na RAS. Hivyo basi niweze kumkaribisha RAS ili aweze kuleta salamu za mkoa ili tuweze kuanza ratiba yetu kama hivyo. Naomba tumpigie makofi RAS anapokuja kuongea na sisi. Karibu sana.
Mheshimiwa Wamkele Mene, Secretary General wa AFCFTA, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Dr. Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Zena, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa David Kihenzile, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge, Bi Latifa Hamis, Mkurugenzi wa TanTrade, Waheshimiwa mawaziri wote mlioshiriki pamoja nasi kutoka pande zote mbili za Muungano, waheshimiwa manaibu waziri wote mlioko hapa, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu, waheshimiwa mabalozi Waheshimiwa wabunge wote, waheshimiwa wakurugenzi, ndugu viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali za umma na taasisi binafsi na viongozi washiriki kutoka ambao mnawakilisha makampuni yenu mbalimbali ambao mmeshiriki pamoja nasi, ndugu wananchi wote mlioshiriki pamoja nasi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi waliotoka nje ya Dar es Salaam, ndugu waandishi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, naomba kutumia fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima na hatimaye kuweza kukusanyika hapa siku ya leo. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, ambaye alitamani sana kujumuika nasi kwenye shughuli ya leo, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu amenituma mimi nije kumwakilisha, lakini yuko pamoja nasi. Nami basi naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kwanza kuwakaribisha washiriki wote waliotoka kwenye nchi mbalimbali ambao wamewakilisha nchi zao kwenye mashindano haya. Tunatambua uwepo wa au ushiriki wa nchi ya zaidi ya 22 ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya, tunawakaribisha sana. Lakini pia tunatambua uwepo wa makampuni ya zaidi 180 ya kimataifa ambayo yameshiriki pamoja nasi, lakini pia tunatambua uwepo wa makampuni ya ndani zaidi ya 3200 ambayo yameshiriki pamoja nasi, pamoja na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini wananchi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha sana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kuwahakikishia ulinzi na usalama kwenye kipindi chote cha maonyesho haya. Mimi kama katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, naomba nitumie fursa hii kuhakikishia kwamba mko salama na mtakuwa salama kwenye kipindi chote cha maonyesho haya. Lakini pili, naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwapongeza na kuwashukuru ndugu zangu wa TanTrade kwa kuendelea kuwa wabunifu mwaka hadi mwaka na kuyafanya maonyesho haya kuendelea kuwa yenye mvuto na msisimko mkubwa. Nadhani sisi sote tuliotembelea kwenye mabanda mbalimbali tumejionea ubunifu huu, na juzi tu nilikuwa na dada yangu Latifa, nikawa namwambia pamoja na kazi nzuri unayoifanya dada yangu, unatakiwa ujue kwamba shughuli yako unaifanyia Dar es Salaam, na mimi Dar es Salaam sina mashamba, yani shughuli hizi ndio mashamba yangu. Kwa hiyo nikawa namsisitiza na kumshauri kwamba aangalie namna ya kufanya maonyesho kama haya angalau kila robo mwaka ili kukatalize shughuli zetu za biashara. Na nikawa namwambia kwenye hii nchi tunafanya shughuli zote, tunafanya shughuli za viwanda, tunafanya shughuli za kilimo. Dar es Salaam hata kama inazalisha vipi, kama iendi kuuza kule mikoani, manake bado viwanda havipo. Lakini kule mikoani hata kama wanazalisha vipi, kama wanachozalisha kijiji Dar es Salaam bado hawazalishi. Kwa hiyo mimi ni kiungo kikubwa sana kwenye huu mkoa wangu kwenye kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unapanda na unakuwa, lakini wafanyabiashara hawa, wajasiriamali hawa wanahitaji kutengenezewa mazingira ya sawia kwa muda wote wa mwaka na sio kwa kipindi kimoja kwa mwaka kama ilivyo. Lakini pia na yeye aliniahidi kwamba amelipokea na amelichukua. Tuendelea kuchakata, na mimi niwaahidi kwamba tunategemea kuwa na maonyesho mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanapata platform kubwa ya kuhakikisha kwamba wanazitangaza bidhaa zao, na kwa namna ambavyo tumetembelea na namna ambavyo tumejionea mpaka sasa hivi kwenye uzalishaji wetu wa bidhaa za ndani hatuna changamoto ya ubora. Changamoto yetu kubwa ni scale of production. Mtu anafanya kazi nzuri, anazalisha bidhaa nzuri, lakini ukimpa margin kubwa unaweza kukuta quality inashuka. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo sasa hivi hata mkurugenzi na wataalamu wengine wanalifanyia kazi, na naamini tutafikia malengo tu kwenye eneo hilo. Baada ya pongezi na shukrani hizo, naomba tena nirejee tena kuwashukuruni na kuwakaribisheni sana sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana kwenye maonyesho haya. Lakini jingine kubwa la ziada ni kwamba kama Dar es Salaam ni kitovu cha shughuli zote za kibiashara, za kiuchumi na shughuli zingine za kijamii. Kwa hiyo sambamba na maonyesho na wiki hii ya maonyesho ya Sabasaba, pia tunayo wiki ya utamaduni na Kiswahili ambayo imezinduliwa rasmi jana, nadhani mtakuwa mliona. Na leo pia mara baada ya uzinduzi huu kutakuwa na usiku wa taarabu kwenye fukwe za Coco Beach ambako pia tutakesha. Watanzania wenyewe ndio hao hao ambao ndio nyie, na Mheshimiwa Rais hana wananchi wengine mbadala zaidi ya wananchi nyie. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais sasa ametuagiza kwamba muda wote tutengeneze mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahia maisha ndani ya nchi yao. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Katibu Mkuu, Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam kwa ukaribisho huo na kutuhakikishia kwamba tuko salama kabisa. Naomba nitambue kwa heshima kubwa kabisa uwepo wa Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara. Naomba tumsalimie kwa makofi. Asante sana. Lakini pamoja naye tupo naye hapa Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia masuala ya uwekezaji kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ndugu Ali Gugu. Naomba pia tutambue uwepo wake. Pamoja nao kutoka mkoa wa Geita tumebarikiwa sana, tunaye mkuu wa mkoa wa Geita. Naomba usimame ulipo tukusalimie. Asante sana. Mkuu wetu wa mkoa wa Geita pia amekuja na mkuu wake wa wilaya, naomba pia asimame tutambue uwepo wake. Tunashukuru sana. Mgeni rasmi, meza kuu, mabibi na mabwana, kama tunavyofahamu shughuli kama hizi zinashikwa mkono na tuna furaha leo kuwatambua wadhamini wa siku hii ya leo, siku ya ufunguzi, ambao wadhamini wakuu ni Benki ya Azania. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kabla sijamkaribisha mkurugenzi mkuu wa Azania kuja kusema machache, naomba pia niendelee kutambua mchango kutoka kampuni ya MIC Tanzania Limited. Hawa ni wamiliki wa kampuni za simu ya Tigo. Tunawashukuru, naomba tuwapigie makofi. Lakini pia wadhamini wengine ni Jan International Limited, naomba tuwapigie pia makofi. Tanzania Communication Regulatory Authority TCRA, naomba tuwapigie makofi. King Lion Investment Company Limited, tunashukuru kwa udhamini wenu, naomba tuwapigie makofi. Vodacom Tanzania Limited, naomba pia tuwapigie makofi, asanteni kwa udhamini. Movit Product Limited, asanteni sana. MultiChoice Tanzania, Tanzania Insurance Regulatory Authority TIRA, Yiher Machinery, National Health Insurance Fund NHIF, Posta Tanzania, GIZ Tanzania, Zanzibar Insurance Corporation, Tujijenge Tanzania Financial Services, Workers Compensation Fund, Tanzania Gaming Board, National Insurance Corporation, Group 6, NSSF, PSSF pamoja na PBZ. Naomba tuwapigie makofi kwa ujumla wao. Na wakati huo basi nimkaribishe Bi Esther Mang'enya, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Azania, kuja kusema machache. Bi Esther, karibu sana.
Na mtazamaji unafuatilia matangazo ya moja kwa moja ya ufunguzi rasmi wa maonesho ya kibiashara kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, maonesho ya 46. Na sasa wadhamini wakuu wa maonesho haya ya 46, mkurugenzi mtendaji wa Azania Bank yuko tayari sasa kuweza kusema nasi.
Secretary General, the African Continental Free Trade Area, mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, Mheshimiwa Ambassador Liberata Mulamula, waziri wa mambo ya nje na East Africa Cooperation. Samahani, nani yangu imeandikwa Kiingereza na translate. Mheshimiwa Omari Saidi Shabani, Minister of Trade and Industry Development Zanzibar, Honorable Ministers and Deputy Ministers, Mheshimiwa Engineer Zena Ahmed Said, Permanent Secretary Zanzibar, Chief Secretary Zanzibar, Waheshimiwa Permanent Secretaries, Mheshimiwa Ras Ms. Latifa Mohamed, Director General TanTrade, Distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good afternoon to you. Naomba niendelee kwa Kiingereza kwa sababu nilikuwa nimeandika kwa Kiingereza. Asante. Azania Bank is honored to be part of this Dar es Salaam International Trade Fair and welcomes you to this year, shortly known as DITF, under the theme Tanzania, your best destination for business investment. Honorable guest of honor, Azania Bank is owned 99% by the social security schemes, together with a group of minority shareholders and EADB. Our main shareholder, my bosses are here, PSSF, NSSF, NHIF, WCF, and EADB. Honorable guest of honor, we are very happy to be here and honored. Azania Bank has been promoting investment opportunities in Tanzania through Wekeza Tanzania, a TV program with Tanzania Broadcasting Corporation, whereby we are in line with the sixth government of Her Excellency, the President of United Republic of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, to promote investment in Tanzania. Azania has been a forefront in facilitating trade in strategic areas. We are financing AMCOS, which are trade unions. For the past 5 years, we have issued more than 10 billion loans to support more than 250 farmers in various value chains. In supporting the government effort to reduce deforestation, Azania Bank has been able to purchase 2 ships for the importation of LPG gases with a capacity of 27 metric tons. That is more than the monthly demand of 12,000 metric tons. The excess is now being exported to other East African countries and Central Africa, so we are exporting gas from Tanzania. Azania has been able to issue mortgage loans at single digit. We collaborated with NHC and the government of Tanzania, whereby it was able to reduce the rates from the rates that are normally given in the market. So with more collaboration, we expect, as per the wishes of Her Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, to reduce the interest rate. We are for that, and we hope we are going to collaborate further so that we have more affordable financing. Azania has also been supporting small-scale industries through Viwanda Scheme in collaboration with NSSF, SIDO, VETA, and National Economic Council. And a good number of players in the industry have been supported, whereby we have issued a total of 5 billion loans for various industries. Honorable Guest of Honor, through the past years, Azania journey has been to support businesses and investment. However, in the interest of time, I would like to shorten my speech here, that we would like to collaborate with you in developing, creating a single market for goods and services in order to deepen the economic integration in Africa. We can join to facilitate Pan-African payments and settlement system for traders, hence addressing the challenge of foreign currencies among the business counterparties. Finally, I would like to thank TanTrade for giving us this opportunity, and also would like to welcome you to Tanzania and would like to welcome you to Azania, your best destination for business and investment. Karibu sana.
Asante sana na tunashukuru sana Benki ya Azania kwa udhamini wenu mkubwa sana katika maonyesho haya 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wa mawaziri, meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaendelea kuona na mkurugenzi hapa amesema sasa hivi kuna ubunifu mkubwa, lakini pia Ras alisema ambao unaendelea kufanywa na TanTrade chini ya uongozi mahiri sana wa Bi Latifa Hamis pamoja na timu yake. Wamebuni mpango wa Watoto ni Urithi Wetu wenye kulenga kuandaa watoto vijana na pia kuwarithisha haya ambayo tunayajadili ili wanapokuja kukua na kufika katika nafasi hizi wasije kuwa wageni katika mambo haya. Naomba nitambue uwepo wa watoto wetu ambao wametoka Tanzania nzima ikiwemo Zanzibar. Naomba watoto huko mlipo msimame ili tuweze kuwapigia makofi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Asanteni sana. Tuketi. Naomba sasa kwa heshima kuu nimkaribishe kwenye podium pale Mheshimiwa David Kihenzile mbunge ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge, Viwanda, Biashara na Mazingira aweze kutupa salamu zake. Karibu Mheshimiwa David. Naomba tumpigie makofi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa African Continental Free Trade Area ambaye ndiyo mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa Waziri wetu wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, mama yetu mchapakazi sana Daktari Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Nje Balozi Liberata Mulamula, Mheshimiwa CS Katibu Mkuu wetu kiongozi kutoka Zanzibar Engineer Zena, lakini bila kumsahau mwenyeji wetu Katibu Tawala wa Mkoa ambaye pia anamwakilisha mkuu wetu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wote, manaibu wa waziri, Mheshimiwa Kigae, Mheshimiwa Kiruswa, lakini Mheshimiwa Waziri wetu wa Zanzibar rafiki yangu Omari, Mheshimiwa naibu waziri, pamoja na viongozi wote. Mimi jukumu langu ni moja tu na ni fupi, kutoa salamu za kamati. Lakini naomba kabla sijatoa salamu za kamati nimpokee salamu za kiongozi wetu mkuu wa mhimili, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson. Anawasalimuni sana nyote mlioko hapa na anawapongezeni kwa maandalizi mazuri ya tukio la leo. Lakini pili, nifanye kazi ya pili ya kutambulisha kamati. Pamoja na kwamba imetambulishwa, mimi kama kiongozi nina wajibu wa kuwatambulisha. Tunaye Mheshimiwa Eric James Shigongo, makamu mwenyekiti wa kamati yetu, asimame. Lakini pia tunao wajumbe wa kamati. Kwa sababu ya muda nitaomba wasimame tu kwa umoja wao, kwa sababu nipo hapa kwa niaba yao. Hii ni sehemu ya wawakilishi wa kamati yetu. Naomba mketi. Pia tunao sekretariat wako pale, kina Felista na wengine. Waheshimiwa viongozi, pamoja na kupongeza kazi ambayo inafanywa hususan maandalizi ya shughuli hii ya leo, ambapo tumepokea taarifa kwamba zaidi ya wafanyabiashara au makampuni 3,000 wameshiriki. Pongeza dhati sana. Lakini pia tunapongeza kazi ambayo inaendelea kufanywa kwanza na wizara yetu katika kuboresha mazingira ya biashara nchini. Lakini tunapongeza zaidi msukumo, maono, uelekeo unaoonyeshwa na kiongozi wa nchi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tumeona kwa muda mfupi, sote ni mashahidi, uboreshaji wa biashara nchini umeongezeka. Tumeelezwa kutoka nchi ya 15 miaka miwili nyuma katika Afrika kwenye mataifa ya kufanya biashara tumeingia top 10. Tumeeleza ziara hizi fupi za kwenda Dubai, kwenda Oman na kadhalika zimeattract zaidi ya trilioni 18.5. Tumeelezwa uwekezaji umeongezeka maradufu zaidi. Hii ni kazi inayotokana na mwanadiplomasia namba moja kuamua kuset vision na kuamua kuisimamia. Kuset vision jambo la kwanza, lakini kuisimamia jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kama bunge. Lakini pia pamoja na hiyo, tumie nafasi hii pia kueleza mambo kwa ufupi sana. Sisi sote ni mashahidi.
Tunaishi na tumebarikiwa kuwa kwenye taifa tajiri lenye kila aina ya rasilimali. Tukianza kuangalia kwenye sekta ya utalii, hakuna nchi iliyobarikiwa vivutio vya asili vya utalii barani Afrika kama Tanzania. Duniani tunazidiwa na Brazil peke yake. Tulisema mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, wakati huo waziri alikuwa ni Profesa Kitila. Ukija hata kwenye mifugo, tunayo mifugo ng'ombe zaidi ya milioni 33, na hivyo barani Afrika ni nchi ya pili. Tuna mbuzi zaidi ya milioni 7, tuna nguruwe zaidi ya milioni 4, tuna mayai zaidi ya bilioni 4. Yaani kwa ujumla kitu kama taifa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani hapo nimezungumza mayai ya ndege, mayai ya kuku, mayai ya samaki, mayai ya mbalimbali yakikusanywa ya ardhini na nchi kavu. Mheshimiwa Katibu Mkuu na mawaziri, hiyo ni fursa nzuri sana kwa ajili tukiamua kutekeleza sera yetu ya uchumi wa viwanda. Kilimo chetu, ardhi inayofaa kwa kilimo ni zaidi ya 93%. Hizo zote ni fursa ambazo tunazo kama taifa. Hivyo tunaendelea kuwasihi wenzetu mlioko serikalini kuendelea kuweka mkazo na msisitizo, tukiamini kwamba kilimo peke yake na mifugo kwa sasa kinatoa 60% ya malighafi. Tukiziwekeza vizuri sekta hizi zinaweza kuwasaidia Watanzania wanaotegemea sekta hizi ambao ni 80%. Kwa kuna uhusiano wa moja kwa moja, Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Katibu Mkuu. Maombi yetu ni kwa sababu tunazo fursa kama tatu. Moja, tumeridhia mkataba mwaka jana wa African Continental Free Trade Area ambapo tunaruhusiwa kwenda kuuza bidhaa kwenye ukanda wote huu wa Afrika. Tunalo soko la SADC, tunalo soko la Afrika Mashariki na Kongo imejiunga kwetu. Zote hizi ni fursa kwetu kama Tanzania. Hapa sikueleza kwenye madini, sikueleza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo maombi yetu ni mambo mengi. Moja, kasi ya utekelezaji wa blueprint iongezeke zaidi ili kero mbalimbali za wafanyabiashara ziweze kutafutiwa ufumbuzi. Watu wa nje wanaipenda Tanzania, wafanyabiashara wetu wanapenda kuwekeza hapa, na tunaridhika na kasi iliyopo, lakini iongezeke zaidi ili influx ya watu iongezeke zaidi katika kuwekeza kwenye nchi yetu. Pili, kutazama sera zetu mbalimbali ambazo zimepitwa na wakati. Sisi kama wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi tunaamini tukifanyiwa kazi sera mbalimbali zilizopitwa na wakati inaweza kuwasaidia watu kuongeza kasi zaidi kwa ajili ya utekelezaji. Tatu, wimbo wetu mkubwa wa miaka yote, tunatamani kuona na kushuhudia mradi wa Liganga na Mchuchuma ukianza kutekelezwa. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri na kiongozi wetu mtendaji mkuu, Liganga na Mchuchuma viko katika mkoa wa Njombe. Hapa kuna makaa ya mawe deposit ya tani zaidi ya milioni 428. 60 kilomita mbele kuna mlima mkubwa wa chuma, ndani yake una vanadium, una titanium, una chuma, una kila kitu mle ndani. Haya makaa ya mawe yakiyeyushwa vizuri yanaweza kuzalisha megawati 600 na 250 itaingia kwenye gridi ya taifa, 350 inaingia kwenye kuyeyusha chuma. Na moja ya bidhaa ambayo imekosti hela nyingi za Watanzania ni kununua chuma, kuagiza kutoka nje. Tunaiomba, tunaishauri serikali, sisi kama kamati na sehemu ya wabunge, hili jambo lianze kutazamwa kwa kasi zaidi liweze kutekelezwa. Lakini pia ushauri mwingine wa kawaida kama kuboresha bandari yetu ili watu waweze kuvutiwa kuleta bidhaa zao zaidi kupitia kwenye bandari yetu ya Tanzania. Mwisho lakini namba 5, sisi kama moja ya wasemaji wafanyabiashara tumesikia kauli ya kiongozi wetu, tunajua dhamira ya kiongozi wetu, tunatambua maono ya kiongozi wetu. Aliwahi kusema akiwa Kagera, madeni ya nyuma mlikuwa wapi wakati unalimbikiza? Acheni, anzeni hapa kwenda mbele. Tunatamani kuona wanaohusika wakiweka sera, wakiweka mikakati ya kuanza kutekeleza agizo hilo lililotolewa na kiongozi wetu kwa ajili ya kuto kuendelea kuwabuguzi wafanyabiashara wanaodaiwa miaka 20 nyuma, miaka 15 nyuma, kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo inaweza kuwatoa hata mambo ya rushwa.
Baada ya maelezo hayo, niwashukuru sana kwa fursa hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na pia tumpongeze yeye pamoja na kamati yake kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya bungeni, tukiwa tunaamini hayo na mengine ambayo pia sisi tutayaleta kule yataenda sambamba. Nina heshima sasa kubwa sana kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, ndugu yangu Omar Said Shabani, mwakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, aweze naye kutupa salamu zake. Naomba tumpigie makofi mengi sana na Mheshimiwa Omar Said Shabani. Karibu sana.
Asante. Your Excellency, my brother Wamkele Mene, Secretary General of Secretariat of African Free Continental Trade Area, Honorable Liberata Mulamula, our Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation, my counterpart, Dr. Ashatu Kijaji, Minister of Investment, Trade and Industry, Chief Secretary, Revolutionary Government of Zanzibar, Ras of Dar es Salaam regions, ladies and gentlemen, all ministers present, principal secretaries, and other distinguished guests, good afternoon. Your Excellency, we're very glad that you could spare some time with us this afternoon. We will always treasure your memories and your presence among us. Welcome back to Tanzania. Your Excellency, the task assigned to me this afternoon is to give a remarks from Zanzibar. Though the program doesn't show my remarks and message, either to that from Zanzibar should be directed to who, but I guess it's to participants and to you, your guest of honor, my brother, Wamkele Mene. And this is what I'm prepared to do this afternoon. Let me begin my message from Zanzibar to participants in TanTrade. I want to sincerely congratulate everyone, from exhibitors, visitors, and organizers, for your tireless effort to take role in making this 46th Dar es Salaam International Trade Fair more successful and relevant trading platform. You have continued to provide trading and marketing space to many entrepreneurs and manufacturers from Tanzania and beyond. As the Revolutionary Government of Zanzibar, through Ministry of Trade and Industrial Development, is undertaking a project to build the trade fair grounds similar or better than this Kurasini Sabasaba grounds in Fumba area at the outskirts of Stone Town. We shall continue to learn and take a leaf from your long-time experience and professionalism in organizing trade fair. Let me take this opportunity to welcome and call upon all manufacturers and entrepreneurs and participants here present to work with my ministry through Department of Trade and Marketing as we embark our journey to build the Zanzibar International Trade Fair grounds in Fumba. My special thanks and congratulations to you, Honorable Minister Ashatu Kijaji, and Director General of TanTrade, Mrs. Latifa Khamis, for your able leadership and taking a front seat, driving toward the cross-border trade within and outside Africa. You have continued to prove to many of us that women can deliver. The second part of my message is to you, my brother and guest of honor, Your Excellency Wamkele Mene. The continental ambitions to deeper and broader integration in terms of trade is irreversible, as demonstrated by flagship programs, particularly African Continental Free Trade Area, among others. Trading under this agreement will benefit our countries in at least 5 mutual reinforcing ways. It's a much larger market whose free flows of goods and services will help to maintain and spur economic growth, will serve as an impetus for investment in our cross-border infrastructure. The prospects of the larger markets and supporting infrastructure will spur industrial development, but also the signal of larger markets will help us to stimulate trade services. However, these privileges and opportunities do not come on silver plate. A country needs to